Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi ni Hard Talk. Na leo ndani ya Hard Talk niko na Dr. Mwaka. Naongea mambo mazito sana, nimekuwa mpole sana. Nimekutana na kiboko yangu ambaye ukimuuliza swali ana majibu na anakupa na mfano. Sio tu mfano, anakupa mpaka na vifungu vya Biblia. Such a powerful man. Dokta, tuendelee kupiga story. Maswali yangu ya hard talk ni mengi kwako. Ninajiuliza kuna vitu ambavyo nimeviona na dunia ina mambo mengi dokta, dunia ina machungu mengi sana, na kuna watu wanatafutaga solution, na ukiwa una machungu unaenda popote pale, yeah? Lakini nataka kuzungumzia kati ya imani zilizo tofauti. Kwa mfano mimi ni Mkristo, ninaomba na kusali, nina shida zangu mbili tatu, nimeshindwa kuzitatua katika maombi ninayoyafanya. Nimekutana na rafiki yangu Adija, ameniambia twende kwa shehe fulani mtaa wa pili, anaombea. Nikienda nao nahama kwenye physical, tumetoka kuongelea ndoa, naingia kwenye spiritual life. Kuna madhara gani ya mimi ambaye siamini katika vile, lakini kwa sababu ya rafiki yangu amenichukua na shida, ninakwenda ili nisaidiwe spiritually? Hii ikoje? Kwa sababu ninaiona katika Wakristo kwenda kutafuta msaada kwa mashehe, but at the same time Waislamu kwenda kutafuta msaada kwa pastors. Hiyo inakaaje katika ulimwengu wa roho?
Unaongea kitu kizito ambacho muda wake hautotosha, lakini siku nyingine tutashikia pale tutakapoachia. Unapozungumzia kwenda kuombewa, kuna vitu viwili, na hivi vitu kwa bahati mbaya sana dunia ya leo umesema ina machungu mengi na yataongezeka sana kama haikuamka.
Ndio. Jesus.
Unapoenda kuombewa na mchungaji, mtumishi wa Mungu, kuna vitu viwili, kuna imani na kuna matendo. Unapoenda kuombewa na shekhe, kuna imani, kuna matendo. Unapoenda kutibiwa hospitali, kuna matendo tu, hakuna imani. Yaani unapigwa, utapewa dawa ya malaria, whether unaiamini hauiamini, kama ni dawa ya malaria, wale plasmodium watakufa tu, kwa sababu ni dawa ya malaria. Kule ni matendo. Huku kinachofanya tuvurugane ni kwamba kuna vitu vyote viwili, kuna matendo na kuna imani.
Kuna matendo na imani.
Sasa nijibu swali lako kwa rahisi, afu nilipanue. Wewe ambaye unakwenda kwa shekhe, kama unakwenda kwa imani, maana yake unaamini yule shekhe anamwamini Mungu mmoja ambaye unamwamini wewe. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana.
Kama wewe ni Muislamu, unakwenda kwa mchungaji, unaenda pale kwa ajili ya imani, ya maombi, unaamini anaomba kwa Mungu ambaye Mungu huyo huyo ndo alikuumba na wewe. Unasema kwamba inawezekana mimi imani yangu juu ya Mungu huyu haitoshi, au unahitaji msaada, au labda Mungu nimemuudhi mambo fulani, hebu mtu mwingine afanye kuniombea. Hapo ni katika imani. Tukirudi katika matendo, kuna maarifa. Inawezekana mchungaji huyu ana maarifa makubwa zaidi, hebu anisaidie kwa maarifa yake. Inawezekana shekhe huyu ana maarifa makubwa zaidi, hebu anisaidie kwa maarifa yake. Na bahati nzuri, naomba niwaambie Wakristo, Waislamu ikiwa nakijua, Agano la Kale limejaa maarifa,
True.
Agano Jipya limejaa imani.
True.
Shida ni moja. Kwanza nikujibu kwa kifupi, watu wanapenda majibu mafupi. Muislamu ukienda kuombewa na mchungaji hakuna tatizo. Mkristo ukienda kuombewa na shehe hakuna tatizo. Ila Muislamu ukienda kumtegemea mchungaji kwamba yeye ndo atatatua matatizo yako, hapo ndo kuna shida. Na Mkristo ukienda kumtegemea shehe ndo ataondoa matatizo yake, hapo ndo kuna shida. Na huo ndo unaitwa ushirikina, yani kuamini kuwa kuna nguvu nyingine inayoweza kutenda dhidi ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukienda kwa mchungaji, hata ungeenda kwa mtu wa kawaida ukiamini kwamba huyu huenda ana matendo mazuri, huenda yupo karibu na Mungu, akiniombea.
Ana uwezo. Yeah.
Tena hili watu wengi hamlijui. Leo nikipata nafasi nitalizungumza.
Tafadhali ongea.
Tunadhani maombi ni lazima yafanywe na yule tunayedhani yupo karibu na Mungu.
Ndio.
Kumbe wakati mwingine yule yuko mbali kweli na Mungu. Yaani kuna mashehe Mungu hata kuwatazama huwa hawatazama tena.
Ingawa wewe katika jicho la kibinadamu unadhani yule ndo mtakatifu, msafi, yupo karibu na Mungu, acha kaniombee yeye. Na kuna watu unadhani ukimuona mchungaji fulani ndio yupo sana karibu na Mungu, kumbe Mungu habari naye hana, hata kumtazama hamtazamagi tena.
Kumbe hamna. Wala hamjui.
Yaani kisha kuwa chukizo na maudhi mpaka kumtazama hamtazami tena. Ukute kuna mtu mmoja tu pale mtaani kwako, mjinga mmoja tu, ambaye si ajabu huwa akipita pale nyumbani anachukua mabaki ya chakula anawalisha paka, na hicho tu kinafanya awe kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Akiinua mkono juu haishuki mitupu.
Jesus.
Hiki ndio kinaitwa maarifa ambayo wengi wameyakosa. Ndio mfano rahisi sana. Huwa tunawafanyia watu maombi. Ndipo njia moja rahisi tu.
Sawa.
Kuna wakati unakuja kwangu una shida fulani, kazini cheo hakipandi for example, au umefukuzwa kazi, mume wako ameondoka, hakutaki tena, mke ameondoka, na kuuliza hivi, Lilian, mara ya mwisho ulitenda muujiza lini?
Nakwambia sijawahi kutenda muujiza.
Kwa sababu muujiza ni kitu ambacho hata leo unayemfanyia anashangaa.
Unafanya kwa mtu hajawahi. Yeah.
Sawa, tulikuwa tunafanya kazi ya mtu mmoja ngumu sana, alikuwa na matatizo mazito sana. Tukamwambia, sikiliza, hebu chukua chakula tia kwenye vikapu 30. Nenda kwenye nyumba ambazo hawakujui na wasikuone wakati unaweka. Weka tu pale mlangoni, ondoka. Sawa? Pembeni pembeni kule vijijini Mkuranga kaweka. Sisi tulikuwa tunafanya, tunahitimisha ile kazi ya dua ya maombi. Tukapita sasa pale kukusanya yale mabaki, sababu huwa tuna kazi nayo. Hii inazungumzia maarifa. Haya hapo kwenye Agano la Kale. Tutakuja kugusa pale. Kilichotokea unajua ni nini? Mama mmoja alituambia hivi, leo mimi nimemuona Mungu.
Jesus.
Kwa nini? Akasema nimeona malaika kaja kaniwekea kikapu cha chakula hapa, kaondoka kavaa shati leupe. Nimeona malaika kwa macho yangu. Huyu aliyeonwa ni huyu jamaa aliyekuwa na matatizo yake. Kwa sababu alienda mahala ambako hapategemewi watu kwenda. Nyie mnaenda kwenye vituo vya watoto yatima somewhere ambapo pameshaandaliwa tayari. You don't go far, don't do you?
No.
Kuna mahala ambako watu hawafiki. Wewe ukifika ukamfikia yule, ule ni muujiza.
Ni Mungu kafika.
Yule mtu anasema huyu ni malaika huyu, Mungu katenda. Sasa nitakuuliza wewe Mtanzania mwenzangu unayesema umeenda kuombewa na shehe au kwa mchungaji, unajaribu kujaji hiki ni sawa, hiki sio sawa. Jiulize hapo, umewahi kutenda muujiza lini? Umewahi kufanya lini jambo yule aliyetendewa akasema hii sio ya binadamu, huu ni muujiza tu wa Mungu, lini? Kwa hiyo niweke hivi mfano rahisi sana, labda tuzungumzie mfano mdogo sana.
So that's deep.
Tunaenda kuombewa na hatuponi, tunaenda kuombewa na hatufanikiwi, na huu ndio ukweli, na wachungaji wanajua, na mashehe wanajua, na waumini wanajua. Tunadanganyana tu kumtaani kwamba wanapona kwa fulani, wanapona kwa fulani, wanapona kwa fulani. Kama wanapona kwa fulani, kwa nini wale wale wengine walihama wakahamia kwa mwingine?
Hapo sasa. Movement haziishi.
Jiulize tu, kama kweli wakienda kwa fulani wanapona, kwa nini wengine wamehamia kwa mwingine? Kwa sababu ukiangalia mashehe zetu, watu ni wale wale, anaenda kwa huyu kujaribu bahati yake, anaenda kwa huyu kujaribu bahati yake. Uongo.
Kabisa.
Tukiangalia waumini wa makanisa ni kitu kile kile. Wanaenda kwa mchungaji huyu kujaribu bahati yao, haifanikiwi, wanaenda kwa huyu, wanaenda kwa huyu. Ukweli ni kwamba maombi ya wengi hayajibiwi. Lilian, nasema hivi, maombi ya wengi hayajibiwi, na shida ni kwamba hamjui ni kwa nini, na Mungu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Na nitakurahisishia kitu. Maarifa yamejaa kwenye Agano la Kale. Imani na rehema vimejaa kwenye Agano Jipya.
Jipya.
Sisi kwa uvivu wetu sasa wa kukataa maarifa tunasema tayari Bwana Yesu alikuja na rehema.
Hatufanye somo.
Ukiangalia kwenye Agano la Kale, taongea kitu kisa kimoja maarufu sana, watu wengi hawataki hawakijui kwa undani. Kwenye kitabu cha Hesabu 19:1 kuendelea, panafundishwa maji ya farakano. Bwana Mungu anamfundisha Musa na Haruni kutengeneza maji ya kuondoa najisi. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana.
Ukienda kwenye kitabu kingine nafikiri ni cha Isaya kama sikosei, Bwana Mungu anamfundisha Musa jinsi ya kutibu ukoma, sio kuombea ukoma. Unajua kuna kumuombea mtu apone ukoma na kuna kumtibu ukoma.
Alafu kuna kutibu. Uondoke kabisa.
Sasa Agano la Kale linafundisha kuutibu ukoma. Wewe unasema hii process ndefu sana, mimi nitaombea tu kwa sababu Agano Jipya limenipa rehema. Swali linakuja, imani hiyo unayo?
Hapo sasa.
Imani hiyo ya kuombea kweli ukoma utoke, imani hiyo kweli unayo?
Ngumu.
Mathayo 17:20.
Yesu aliwaambia waumini wake, wanafunzi wake walishindwa kutoa pepo kwa sababu tena hawana imani.
Ya imani.
Kwenye Kiswahili mmeremba remba, imetafsiri eti kwa sababu ya imani haba, kwa sababu ya uchache wa imani.
Hapana.
Kwenye Biblia Kiingereza inasema because of unbelief.
No faith.
Yani wale walikuwa wanatembea na Yesu asubuhi mpaka jioni, wameona miujiza yote na imani hawana.
Mchana jioni. Yes. Yes.
Wewe unayo? Lakini haikuishia hapo. Akasema hivi, laiti mngekuwa na imani japo sawa na chembe ya haradali. Sijui kama kuna mtu anajua haradali. Haradali ni kadogo sana kama mbegu ya mchicha.
Yeah.
Laiti mngekuwa na imani sawa na chembe ya haradali, mngeuambia mlima hama na ungehama. Sasa nakuuliza wewe Lilian, sitaki mlima, nataka glasi tu. Niambie mchungaji gani ameshahamisha glasi? Kwa hiyo ambia glasi hama na ikahama. Niambie shekhe gani alishaliambia jiwe toka hapo, unakuwa hata na watu miguu, hama likahama. Yupi?
Hamna.
Kwa nini hatuna imani ya kiasi hicho?
Imani.
Sasa swali linakuja hivi, matendo kwenye Biblia Agano la Kale yapo, njia za kuponya na kutibu kwenye Agano la Kale zipo, umeziacha, unataka tu umshike mtu kichwa.
Vipo.
Unamshika kichwa, imani hiyo huna, anapona?
Hapana.
Mwenye akili anafanyaje? Wakati akiendelea kutunza na kuimarisha imani yake, anafata matendo yaliyopo, kwa sababu yale matendo ni mafundisho ya Mungu pia. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu 19:1 kuendelea, Mungu anamfundisha Musa na Haruni jinsi ya kutengeneza maji ya kuondoa mafarakano. Na hapa naomba nipazungumze kwa sababu inajibu swali lako. Alisema chukua ng'ombe mwekundu ambaye hajatiwa nira na mengine mengi, anachomwa mzima mzima na kila kitu chake ndani pamoja na kinyesi chake, na anachomwa na miti mitatu.
Yes. Ameletewa pale.
Dawa za asili ni ushirikina. Aliyekwambia dawa za asili ni ushirikina ni nani? Kaambiwa utachoma na mti wa mwerezi, isopo pamoja na sufu nyekundu. Mwenyezi Mungu anafundisha watu uganga ndani ya Biblia. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana.
Baada ya kuchoma vyote ya majivu ya tunzeni. Mtu akiwa na najisi, mtachukua yale majivu kidogo, mtatia kwenye maji, ataoga siku 3. Baada ya siku 7 atakuwa ametakasika na ile najisi. Mungu anafundisha uganga ndani ya Biblia. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana.
Sasa tuje katika dunia sasa hivi. Kipindi kile cha Waisraeli najisi ilikuwa ni kushika maiti. Sawa. Kwa kizazi cha sasa hivi najisi ni nini? Bwana Yesu anasema najisi kila kiingiacho kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho. Uongo, uzinzi, uasherati, usengenyi, hizo ndio najisi. Na kuuliza wewe Lilian, lini umejitakasa na hizo najisi kabla hujaenda mbele za Mungu? Kwa sababu yalifundishwa yale maji ya farakano kwa ajili ya kuondoa faraka baina ya mwanadamu na Mungu wake, ili akimsogelea amsogelee akiwa hakuna faraka baina yao.
Na Mungu.
Leo unasema mimi naenda kwa shehe, mimi nakwenda kwa mchungaji, sawa, aniombee kwa nani? Kwa Mungu. Wakati huo jana uliteta, juzi ulisengenya. Hii faraka ya wewe na Mungu uliiondoa lini na uliiondoa kwa njia gani? Ndio maana nasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ndio hayo ambayo Mungu mwenyewe aliyafundisha. Na leo hii tazama jamii za Waisraeli, tazama jamii za Wayahudi. Humkuti Myahudi anauza vyombo barabarani. Baadhi ya watumishi wa Mungu hawaambii ukweli. Hii siri, acha nikwambie, nimekutana na watu, siwezi kumsema nani. Nimekutana na watumishi wa Mungu wakinunua majivu ya farakano. Israeli bado wanadumisha ile mila, wanachukua ng'ombe mwekundu ambaye hajatiwa nira, wanachukua mti wa mwerezi, wanachukua isopo, wanachukua na sufu nyekundu, wanatengeneza kama inavyoagizwa kwenye Agano la Kale vile vile, wanapata majivu wanayatunza. Na tell you what, kachupa kadogo kahivi kamili za 40 kayale majivu yanauzwa dola 100,000 mpaka dola 500,000. Na wakichukua yale majivu kweli, wakitia kwenye maji yao mambo yanakwenda. Unamiminia mchungaji fulani ndo anaweza, watu baadaye unasema yule ana ushirikina. Sio ushirikina, amefuata maarifa.
Faraka.
Kisha toka Israeli, kisha toka sitaki nitaje nchi gani ambazo wa jamaa maajenti wao wapo, kanunua, kafanya mambo yake, anawaka, kamuombea mtu hajapona, na unaenda tu hata hujui kwa nini.
Yeah.
Kwa sababu tayari ameshatumia maarifa yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini hiyo si ni shirki tayari wakati wanafanya hivyo. Si ni ushirikina huo?
Nitakuuliza swali, Mungu anafundisha ushirikina?
Mimi naona kama ni shirki. No, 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 no. Yaani kwa sababu okay, tukianza kuongelea sasa Agano Jipya, si unajua sisi Wakristo Agano Jipya kuna Yesu.
Yeah? Na kuna damu. Haya mambo yote yalitokea kabla ya Agano Jipya. Sio, unanielewa? Sasa hivi we have the blood of Jesus ambayo inakata kila kitu.
Yes. Nipe tano.
Umeshanielewa? Ambayo ina cut everything across.
Safi sana. Safi kabisa.
Yeah.
Nikufundishe kitu sasa. That is where you guys are taking it very wrong. Damu ya Yesu ipo na ilimaliza kila kitu kwa waliomwamini.
Absolutely.
Wewe umemwamini?
Sana.
Iambia glasi ihame na ihame. Unasema nakujaribu, achia hapo. Iko hivi, kwa wale ambao imani imetosha, imani imesheheni, Yesu peke yake atosha.
Nimekuelewa.
Na hapa naomba nieleweke vizuri.
Sawa.
Wewe mchungaji ambaye imani yako imetosha, Yesu anatosha kufanya kila kitu.
Hapo sawa.
You don't need anything.
Safi. Safi. Yeah. Issue ni imani.
Lakini how many are you? Nyie ambao imani imetosha, mpo wangapi?
Na level ya imani ikoje?
Na kama ipo, niambieni mmefanya kipi? Kwa sababu nitakwambia kitu moja rahisi tu Lilian. Unaona matamasha ya labda ya mashehe wanaombea watu, ya wachungaji wanaombea watu, mtu anaenda pale kiwete anaombewa, sio anapona.
Anapona.
Hebu tuwe kweli, let us be honest. Mimi sina magomvi na mashehe, sina ugomvi na watumishi wa Mungu, sina magomvi na mapasta, ila naongea ukweli ili muufanyie kazi. Mimi nilichoshuhudia mara nyingi, amekwenda kiwete, ameombewa, ananyanyuka, anachechemea, sio anatembea.
Anatembea. Anachechemea, ndio.
Nionyeshe alipotembea, anachechemea.
Okay, sawa.
Na kuuliza wewe, uwezo wa Mungu unayemjua wewe unaishia hapo?
Anatembea straight. Hauishiagi hapo.
Then what's wrong?
Yeah.
Kweli Mungu aliyekuumba wewe, Mungu amezisimamisha mbingu juu, hazina nguzo, aishie uwezo wake kumwombea mtu achechemee. Kuchechemea, hata ndugu zangu wa Moi pale, wale madaktari wanaweza, madokta wa Moi kufiksi vyuma mtu achechemee, wanaweza, ila kumfanya atembee aruke hawawezi. Huo ndio uwezo wa Mungu. Sasa unamwambia eti nimemuombea, kaishika gongo lake yuko hivi, alafu sasa Mungu ametenda, unamvunjia heshima Mungu. Mungu atenda ishie hivyo. Lilian, come on.
Yeah, I understand you.
Ukiona umeombea mtu anachechemea, Mungu hajatenda bado. Mungu akitenda sio yeye tu, mpaka ni vilema wote walioko nyumbani watatembea.
Amen.
Hivi hamjui uwezo wa Mungu nyie?
Nakuelewa.
Kwa hiyo turejee kwamba damu ya Yesu, ikiwa imani inatosha, damu ya Yesu ni kila kitu, you don't need anything.
Amina. Yes, Lord. Asante Mungu.
Swali linabakia, imani zetu zinatosha? Cha kwanza ni hicho. Jibu ni kwamba hazitoshi. Ndio maana waumini wetu wanahama misikiti na makanisa kila siku. Zingekuwa zinatosha wasingehama, ina maana wangeponywa, sababu Yesu hawezi kusema unaweza kuponya kwa damu yake halafu wapone nusu nusu wasipone. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo ndio watu wengi hawajui, huko unakosema kwenye ushirikina, na hapo ndipo Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yeye anakufundisha njia ya kufanya. Mtu mwenye ukoma mfanyie hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe unasema kwa sababu ni agano la kale, huo ni ushirikina. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana.
Lakini agano jipya lenyewe imani nalo huna. Umesimama wapi?
Katikati hapo.
Hueleweki. Na ndio maana maombi mengi leo hayajibiwi.
Unaanguka anytime.
Wachungaji mnajua, mashehe mnajua, mnaomba na bado watumishi wa wale waumini wanarudi, mimi bado, mimi bado. Mara ngapi?
Mara nyingi sana tumeona.
Kwa nini hayajibiwi? Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa.
Nanyi mtapewa.
Wewe kama hujapewa, nani amekosea? Yaani Yesu aliyefia msalabani na miujiza yake yote akasema neno liwe la uongo?
Hapana.
Eh? Okay, turudi hapo hapo. Yesu kasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa hivi wengi hampewi. Shida iko wapi? Yesu muongo?
Imani yetu.
Tukubaliane hapa kwamba basi Yesu amekuwa muongo siku hizi.
Yesu sio mwongo, lakini imani yetu haba.
Imani iko haba.
Yeah.
Then kama imani iko haba ufanyeje?
Tuende kwenye Agano la Kale.
Uendelee tu? No. Kama imani ni haba, fuata matendo yaliyofundishwa na Mungu.
Mungu mwenyewe.
Hapo ndio mnaposhindwa kuchanganua.
Asekaraba.
Katika mafundisho yaliyo katika Agano la Kale, sio mafundisho ya shetani,
Nikuelewa.
ni mafundisho ya njia za maarifa alizofundisha Mungu. Shetani aliwakoroga akaongeza vyake katika njia nyingine. Nyie kwa akili unasema lote ni vya shetani. Kumbe you did not understand. Na ndio maana nimetoa mfano wa Wayahudi ambao wanauza haya majivu na watu wanayatumia na wanafanikiwa. Na ukisema ni ushirikina, ushirikina gani ambao Mungu mwenyewe kamfundisha Musa na Harun? Mungu anafundisha ushirikina? Ushirikina ni pale ambapo Mungu amesema chukua ng'ombe hajatiwa nira, weka na mti wa mwerezi, weka na isopo na sufu nyekundu, ameongoza. Unasema hapana, sasa ili iwe na nguvu,
Ngoja nikachakachue.
nikazika kaburini kwanza, ikae siku 7 kaburini. Hapo ushafanya ushirikina, sio Mungu alivyofundisha. Lakini ukifuata mafundisho aliyofundisha Mungu kama vile vile alivyoagiza kwenye Agano la Kale, ushirikina unatoka wapi? Halafu shida ni moja, wenzenu sasa hao hao wanaokudanganyeni kwamba huo ni ushirikina wanayatumia na wanafanikiwa. Sitaki nitoe siri za watu, lakini nimeshafanyia wengi, nimeshaagizwa na wengi. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana namna
Mtakaa tu mnatajataja unampraise fulani fulani fulani. Mimi wanawatazama tu watu nasema hivi, unamtaja huyo, unajua alikopita, unajua alichokifanya, hujui.
alto.
Kwa hiyo mimi nasema tu kitu kimoja, kama una imani, dumisha imani yako, damu ya Yesu inatosha.
Amina.
Kama unaona ukiomba haujibiwi, ukiomba haujibiwi, jiulize shida ni wapi?
Kuna kitu?
Inawezekana imani yako ni haba. Rudi katika mafundisho ya Mungu, tafuta maarifa yaliyojificha ndani ya Biblia, yatumie. Sababu yale maarifa ulifundishwa ili uyatumie ya kunufaisha hapa duniani, ili utengeneze akhera yako kesho. Kwa hiyo haya, nimetoa mfano rahisi tu, haya majivu yapo na wenye akili wanayatumia na wanayauza very expensive. Leo ukiyataka $300,000 itakutoka kama unataka upate hapa Tanzania. Yaani ukiyataka kwangu mimi 300,000 itakutoka. Lakini trust me, kwa sababu ni neno lake Mungu alilomfundisha Musa na Haruni, hata yanapotumika huwa yanaapizwa hivyo hivyo kama ulivyomwagiza Musa na Haruni.
Yeah. Lakini nitajuaje? Sasa hapo dokta, uone kwamba kuna watu watachukulia fursa. Mimi nitajuaje kwamba haya majivu yana kitu hiki na hiki na hiki?
Nikuulize swali.
Like how would I know? Niulize babangu. Nitajuaje? Yaani mimi sasa hivi leo nikwambie haya niletee hayo majibu.
Si huwa mnapewa mwenyewe, si mnapewa maji kanisani na sisi tunapewa maji msikitini kwamba yana baraka.
Tunapewa ndio. Yeah.
How do you know kwamba yana baraka? Can you tell?
You can't. Huwezi kujua.
Then kwa nini unayachukua?
Imani tu. Kuona
Uzuri ni kwamba
Dokta utatafuta dokta na majibu.
sitafuti mimi sifanyi hizi kazi Lilian.
Unajua.
Mimi napenda kuelimisha watu, na nikifanya ni very private kwa ajili ya very special cases.
Yeah.
Lakini bahati nzuri sasa Mungu ni mkubwa sana Lilian. Majivu yale yanayotokana na ng'ombe mwekundu asiyetiwa nira, ukachukua na majivu ya chochote ulichokichoma, ziko ishara za kuyajua haya majivu. Muujiza wake mkubwa ni kufundisha. Ukiweka sarafu ukanyanyua, huwa yanashika kama sumaku.
Jesus.
Sitaki niongee mengi.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na Dr. Mwaka. Najua umechanganyikiwa hapo ulipo, sijui uko sebleni, uko darasani, but
Lilian, Mungu uwezo wake ni mkubwa, hafundishi vitu kienyeji yenyeji. Nenda kachukue Biblia, jipange, tengeneza yule ng'ombe kwa taratibu hizo.
Hivi ni ng'ombe mwekundu anapatikana wapi kwanza?
Wapo tu wengi.
Hapa Tanzania tuna ng'ombe mwekundu?
So unajua kusema ng'ombe mwekundu nafikiri ni red, red, red.
Aha.
Ni brown cow ndio ng'ombe mwekundu, au brown ndio wekundu.
Ah, au brown.
Sasa ukifuata ule utaratibu wote ukamchoma vizuri bila kukosea, chukua yale majivu, weka sarafu, inashika. Weka chuma kingine chochote akishiki.
Ni sarafu tu?
Hela, pesa, hata noti. Hata noti ukiweka pale ukiinuka inainuka na yale majivu. Ndio maana wanasema oh, kuna pesa za majini. Hakuna pesa za majini. Kuna watu wanatumia marohani kukuletea pesa kutumia miongozo ile ile iliyomo ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Wewe unakataa unasema ni ushirikina, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mchungaji nyie mnamchangia gari, halafu yanawaombea nyie mpate gari, halafu na magari hampati, na kila asubuhi bado mpo pale pale.
This is hard talk.
Shekhe anasema naombea mpate pesa, halafu anachangisha mchango wa madrasa pale pale. Kweli Mungu unayemtumikia uwezo wake umeishia hapo. Lilian,
Hapana. That is not the God we serve. We'll be right.
God will save, uwezo wake umeishia hapo.
Tutarudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.